Sifa na utukufu ni kwa Yahawa Bahashem Yahawashai Bahashem Raha kwa Dash, ambapo Yahawa ni jina la Mungu kwa lugha ya zamani ya Kiebrania, Bahashem ni kwa jina la Yahawashai, ni mnayemwita Yesu Kristo bila kufahamu jina lake anaitwa Yahawashai. Leo nitakuletea somo, japokuwa nimechelewa kidogo, samahani, lakini sio mbaya kwa sababu hizi ndio nyakati tunazoishi. Nitakuletea somo kuhusu kupatwa kwa jua, kupatwa kwa mwezi ambayo ilitokea kama wiki moja iliyopita hivi. Watu wakawa wanasherehekea, wanaposti kwenye mitandao, unaona kama vile ni ishara nzuri, lakini kibibilia kwa wasioamini sio ishara nzuri sana. Kwa sisi tunaoamini ni ishara nzuri kwa sababu tunajua nini kinaendelea. Nasema niliandika kupatwa kwa mwezi inamaanisha nini kibiblia. Anakuambia kupatwa kwa mwezi ambao ni lunar eclipse. Anakuambia katika Biblia tukio la kupatwa kwa mwezi linahusiana zaidi na ishara ya kiroho, kutisha, unaona, au alama ya Mungu. Kwa hiyo kupatwa kwa mwezi ni alama ya Mungu ambayo inamaanisha mambo ya kutisha hayana budi kutukia, na imeonekana nadhani ni Australia, Afrika na Ulaya, na wao kule Marekani na nchi nyingine wamekuwa wakishuhudia kupatwa kwa jua, kupatwa kwa mwezi, nini, vitu vyote. Kwa hiyo hiyo inamaanisha tunaishi katika siku za mwisho. Unaona, hiki si swala cha kufanya ufurahie kama hivyo, tutaona kwenye Biblia. Unaona, ngoja twende, tulikuwa Yoeli 2, ngoja twende Amos 5:20 nadhani. Amos 5:18 nakwambia ole wenu ninyi mnaoitamani siku ya Bwana, ambao ni Yahweh Bahashem ya Washai, kwani kuitamani siku ya Bwana ni giza wala si nuru. Ni kama mtu aliyemkimbia simba akakutana na dubu, au aliingia katika nyumba akaugeuzia mkono wake ukutani, nyoka akamng'ata. Je, siku ya Bwana Yahweh Bahashem ya Washai itakuwa giza wala si nuru, na yenye giza sana wala haina mwanga. Unaona? Kwa hiyo nyinyi wote ambao mlikuwa mnachukua selfie ili kuonyesha kwamba simu yako ina uwezo gani wa kuchukua picha, sijui una Samsung, sijui una iPhone, mnatengeneza meme, mtoka nje mnaangalia angalia. Kama hamkuelewa Mungu alikuwa anataka kutuma message gani hapa duniani, tuko hapa kuwaambia Mungu alikuwa na message gani kwa Tanzania, kuwaambia Mungu alikuwa na message gani kwa Afrika na dunia nzima, Australia, Ulaya, Marekani na kila sehemu. Unaona kwamba anaendelea kukuambia sio kwa utafiti wa kisayansi au astronomia. Hapa kuna muhtasari, ishara ya Mungu au alama ya mwisho wa nyakati. Katika Yoeli 2:31 anakwambia jua litageuza kuwa giza na mwezi kuwa damu. Ndio ulichokiona siku ile, mwezi ulifanana kama damu. Na kabla ya siku kuu ya Bwana haijafika. Kwa hiyo Mungu anakuambia siku yake ikaribu, ambayo itakuja kwa njia ya vita ya tatu ya dunia. Naona dhiki ya Yakobo ambayo tunaita dhiki kuu, na alama ya mnyama kufanya kuwa kitu cha lazima ili uweze kuuza na kununua. Nakwambia hapa kupatwa kwa mwezi, mwezi kuwa kama damu ni ishara ya matukio makubwa ya kiroho au hukumu ya Mungu. Kwa hiyo kupatwa kwa mwezi ni ishara ya matukio makubwa ya kiroho au hukumu ya Mungu. Unaona? Kwa hiyo tuseme kupatwa kwa mwezi kulikotokea Tanzania ni ishara ya kibiblia. Unaona kwamba kulingana na maelezo ya Biblia, tukio la kupatwa kwa mwezi lililotokea Tanzania au sehemu yoyote duniani, anakuambia sio dhahiri ishara ya kibiblia kwa kila mtu binafsi. Hata hivyo, Biblia inaonyesha kwamba kupatwa kwa mwezi linaweza kuwa ishara ya Mungu au alama ya matukio makubwa kama vile ilivyoandikwa. Tunaenda kwenye Mathayo 24:29. Naona chati amekupa Mathayo 24:29.
Unaona Mathayo 24:29. Na anakuambia lakini mara baada ya dhiki ya siku zile, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni na nguvu za mbinguni zitatikisika. Ndipo itakapoonekana ishara ya mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamuona mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Unaona? Unaona? Kwa hiyo inaongelea kuhusiana na mwisho wa nyakati. Kwa hiyo ile ilikuwa ni ishara kutoka kwa Mungu, ishara ya dhiki ambayo itaipata dunia, ishara ya dhiki ambayo itaikumba Tanzania, ishara ya dhiki ambayo itakukumba wewe usipotaka kutubu na kumrudia Mungu wako Yahweh Bahashem Yahawashi, ambaye ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Ishara ambayo itakujia kwa kuendelea kuabudu miungu mingine, kuendelea kung'ang'ania kuabudu miungu mingine. Unaona? Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo tuendelee, tulikuwa tupo kwenye Joeli, tuende kwenye Yoeli 2, Yoeli 2. Anakuambia nami nitaonyesha mambo ya ajabu katika mbingu na katika dunia, damu na moto na minara ya moshi. Jua litageuzwa kuwa giza na mwezi kuwa damu, kabla haijaja hiyo siku ya Bwana iliyo kuu na inatishayo. Itakuwa ya kwamba mtu awaye yote atakayeliita jina la Bwana ataponywa. Ndio maana tunakufundisha jina la Bwana halisi. Ona, jina la Bwana ni Yahweh Bahashem Yahawashi. Kwa hiyo mtu yoyote atakayeliitia jina la Bwana ambaye ni Yahweh Bahashem Yahawashi ataponywa. Kwa kuwa katika mlima Sayuni na katika Yerusalemu watakuwako watu watakaookolewa, watakaookoka. Hiyo inaonyesha wokovu ni kwa ajili ya wana wa Israeli. Kwa hiyo yoyote atakayeliitia jina la Mungu miongoni mwa wana wa Israeli ataokolewa, kama Bwana Yahweh Hashem Yahawashi alivyosema katika mabaki hao waitao Bwana Yahweh Hashem Yahawashi. Kwa hiyo hii ni kwa kifupi tu, kama wewe badala ya kufanya mambo ya kijinga uliokuwa unayafanya mtandaoni, ungetakiwa ufanye mambo yafuatayo. Mathayo 3:1. Siku zile alitokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika za Uyahudi na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Unaona, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Huo ndio wito, unatakiwa utubu. Kutubu ni kugeuka. Watu waende kwenye Matendo ya Mitume 3:19. Maana kuna mwingine hajui kutubu ni nini. Anasema tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana Yahweh Hashem Yahawashi. Kwa Kiingereza anakuambia repent therefore and be converted. Kuwa converted ni kubadilika. Kama ulikuwa unaangalia mashariki unaangalia magharibi, kama ulikuwa unaangalia kusini unaangalia kaskazini, inamaanisha unabadilisha mtizamo wako na kumwelekea Mungu badala ya kuielekea hii dunia, badala ya kuelekea chochote kile unachokiona wewe kina thamani mbele yako, mafanikio, watoto, kisomo au nini, unamwelekea Mungu Yahweh Hashem Yahawashi. Kwa hiyo hilo ndio nilitaka kuliongelea kwa sababu watu wengi inaonekana hawaelewi. Hata hawa wachungaji mbalimbali nao hawaelewi. Sijaona hata video moja ya mchungaji akiliongelea hili swala. Wao wanachojali ni hela tu. Kwa hiyo ndio hivyo.